Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea kuwafanyia wema wachimba migodi. Wachimba migodi ni watu ambao wanatakiwa wafanyiwe wema sana kabisa, tena wema ambao watu wa kujitolea kuwafanyia wema wachimba migodi, kwani wamejitolea kufanya kazi ile na kujitolea maisha yao, kwani ile kazi ni ya hatari sana wanaoifanya wachimba migodi. Sasa kwa kweli inatakiwa tuwafanyie wema, tuwaonee huruma, ingawaje tunaona sisi katika jamii wachimba migodi wanapata sana, lakini vile vile tuiangalie katika kuwafanyia wema. Kwanza wema uanze wao wenyewe kufanyiana wema na kuoneana huruma katika pale wanapokuwa katika zile kazi za machimbo yale ya mchimba migodi, kwani kazi zile zina hatari sana na zinatakiwa uangalifu. Sasa wanatakiwa wafanyiane wema kwa sana kabisa na vizuri sana, ili wasiende vingine vyovyote, wanatakiwa wafanyiwe wema, kwani watu hawa kazi zao ni za hatari. Sasa kati kazi zao ni za hatari, ni kwamba wawe na ushirikiano mzuri na kufanyiana wema, kwani wakiwa watafanyiana chuki, basi kutakuwa hakuna hata kimoja kitakachoendelea, baada yao itakuwa ni madhara makubwa. Kwa kweli wajitahidi kufanyiana wema wao kwa wao, na watu wengine wawafanyie wema sana hawa wachimba migodi, kwani wamejitolea katika kufanya kazi ile pale, wana riski katika maisha yao kwa kweli. Hata kama wanapobahatika wanapata pesa nyingi, lakini kazi wanayoifanya ni ya hatari sana. Sasa wanatakiwa watizame kwa kufanyiwa wema, kwa kuoneana, kwa kuonewa huruma, kwani wamejitolea na kujitolea maisha yao kwa kweli, sio wapumbavu wale. Yaani ni kwamba wanatakiwa wafanyiwe wema, na wema ambao wa kuwasaidia katika masuala yao ili waweze kufuzu vizuri katika ule wema ambao wanatakiwa watizamiwe. Na wale wenyewe wanapokuwa wa kitu kimoja, wasiwe katika kundi kama kuna mtu mmoja labda atakuwa na roho mbaya, kwa kweli hapo anaweza akawaumiza wenzake. Sasa huo utakuwa sio wema. Yaani wakubaliane vizuri na katika kazi zao waende kwa mashirikiano, huo utakuwa ni wema mzuri, na hata kile watakachokipata watafanya vizuri kwa mashirikiano, huo utakuwa ndio wema. Lakini katika sisi binadamu kuna wengine mnaweza mkapanga vizuri, lakini wakawa wasifanye lile, hasa huo utakuwa sio wema. Inatakiwa tufanye wema tena kwa uangalifu na tena kwa umakini sana, kwani ile kazi ni ya hatari, unaweza ukampoteza mwenzako mara moja. Sasa lazima tuangaliane kwa wema, tuoneane huruma kwa wema na katika ile kazi. Ingawaje sisi tuliokuwa hatuelewi katika wale wachimba migodi, tunaona wana pesa nyingi sana na wanafanya vizuri sana, hilo hata likawa ni kweli, lakini maisha yao yako rahani. Kwa kweli wachimba migodi wanatakiwa watizamwe kwa wema sana, kwani wakifanyiwa nini kidogo tu wanaweza wakapoteza maisha yao, halafu kisiwe chochote. Kwa kweli wanatakiwa watizamwe kwa wema, na wale vile vile wawe makini sana katika ufanyaji wao wa kazi, kwani unaweza ukaingia kule katika kuchimba ardhi ikabomokeza pale ulipo, kwa maana hiyo pale wewe inakuwa kutoka pale inakuwa ni shida. Sasa vile vile inakuwa ni athari kubwa ile, ufanyiwe mpango mpaka utoke. Wengine anaweza akapatikana ashakuwa mzima, wengine anaweza ashapatikana kwa ashakuwa maiti. Sasa kwa kweli wanatakiwa watizamwe kwa wema, kwani kama hakufanya kitu kwa ushirikiano na wema, itakuwa wanapotezana bure na hakuna faida. Ingawaje faida wanayoipata watu wanaona ni kubwa, lakini na matatizo yake ni makubwa sana tena sana. Yaani wanatakiwa waangalie kwa wema sana wachimba migodi, kwani wanajitolea nafsi zao na vile vile wanajitolea kwa kila kitu na uhai wao. Sasa vile vile watizamwe kwa wema, kwani kile wanachokipata vile vile ni chingi baadhi ya wakati, lakini kinakuwa kimeshafanya kazi kubwa sana. Na kwa kuangalia vile sasa nataka tuangalie kwa wema, kwani wanachokipata ni kingi, lakini kutokana na kazi yake ni kuuza roho. Kwa kweli ni watu ambao ni wajasiri wachimba migodi, kwa kweli inatakiwa wafanyiwe wema sana kutokana na kazi wanayoifanya, na vile vile wawe na mashirikiano sana kutokana na kazi wanayoifanya, wafanyiane wema kweli kweli.
Kwani pindipo kama hawatofanyiana wema, basi athari yake kwa kweli itakuwa wanahangaika miaka nenda miaka rudi, hawana wanachokifanya wala wanachokipata. Kwa kweli mnatakiwa muiangalie vizuri hii wachimba migodi ili muweze kufanikiwa. Mnatakiwa lenu liwe moja, mufanyiane wema na vile vile mupange mambo yenu kwa uzuri ili musiwe na kinyongo katika kazi zenu. Basi hapo kwa wema huo mtakuwa mnafanyiana, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi inshallah na kufanikisha yale. Huo ndio wema ambao mnatakia mfanyiane wachimba migodi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atawafungua kwa kufanya wema kama huo wa mashirikiano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.